Unapoandika vitabu usiandike kwa kuangalia soko la Tanzania tu peke yake, kwa sababu wewe unaishi Bongo. Dunia hii ina watu wengi sana, zaidi ya bilioni 7. Kwa hiyo kuandika tu vitabu kwa kuangalia soko la Tanzania ni kujikosea sana. Kenya wanasoma sana vitabu, andika vitabu uza Kenya. Kuna watu wanajua Kiswahili huko Kenya, kuna watu wanajua Kiswahili Uganda, Afrika Kusini, wengine wako diaspora huko kwa nchi mbalimbali, Amerika, USA, Canada, huko kote kuna walaji wa vitabu. Kwa hiyo usiangalie tu wabongo hapa wanaopenda movie na vichekesho afu hawasomi vitabu. Acha kukata tamaa kwenye uandishi wa vitabu. Fungua macho yako uone potential ya watu duniani kote. Huko kote wanasoma vitabu. Nenda kauze vitabu, tumia mitandao yako ya kijamii, promote matangazo ya sponsored ads, select nchi za watu ambazo wanasoma vitabu. Siku moja nilikuwa naongea rafiki yangu anaitwa Tenga Namba, akaniambia vitabu vyake vingi anaviuza Kenya, kule ndio kuna wasomaji wengi wa vitabu vyake. Kwa hiyo hata we mwandishi wa vitabu usiangalie Tanzania peke yake, go outside of your geographical area, nenda fungua macho, huko kote kuna wateja wengi, wasomaji wengi wa vitabu. Uza, pata pesa, wekeza kwenye mambo mengine. Naitwa Lackson Tungaraza, in case you need any mentorship, karibu sana.